Na leo ndugu msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu ya kijana Caleb ambaye yeye anatuelekeza mambo mengi ambayo amepitia katika maisha yake, ambapo anasema kuna mambo unaweza kupitia katika maisha yako, ukimsimulia mtu inaweza kuonekana kama vile si kweli, lakini uhalisia mambo yenyewe anajua mtu mwenyewe jinsi ambavyo amepitia na jinsi ambavyo amesota katika maisha yake. Huyo ni Caleb ndugu msikilizaji, akianza kusema hivyo. Na nikumbushe tu kwamba leo tunaendelea na simulizi yetu ya kijana Caleb ikiwa ni sehemu ya 4 sasa. Na katika sehemu iliyopita ndugu msikilizaji, nikumbushe tu kwamba tulishia pale ambapo Caleb alipigiwa simu na Melina, simu ambayo hakuweza kabisa kuitarajia, na baadaye kuweza kuongea mambo mengi sana na kumshukuru sana Caleb. Basi hapo ndipo ambapo leo tutakwenda kuanzia ndugu msikilizaji katika simulizi yetu. Caleb anasema baada ya kumaliza kuongea na Melina, hakika moyo wangu uliniuma sana, kwa sababu sikutarajia kwamba Melina atanipigia simu akiwa katika hali ile. Ilikuwa ni hali mbaya kiukweli. Alikuwa akipiga simu huku akilia na kudai kwamba alikuwa ananisalimia tu na kunitakia hali na kunishukuru pia kwa ile picha ambayo nilimcholea na kumwachia pale hotelini. Nilipotamani kujua na kudadisi kuhusu yeye, hakuweza kabisa kunipa nafasi ya kuweza kujua chochote kile. Alisema si muda mzuri wa kuweza kuongea na kukata simu yake na baadaye kuniacha katika hali mbaya kweli kweli. Nilikuwa nikifikiria, maana ni moja kati ya wanawake ambao wameniingia tayari moyoni mwangu. Nilikuwa nikiwaza ni kitu gani ambacho kimempata Melina na hatamani kabisa kuweza kuniambia. Usingizi wangu usiku huo ulipaa, sikuweza kabisa kulala kwa sababu nilikuwa nawaza ni kitu gani ambacho kimempata mwanamke mkarimu, mrembo na mtu ambaye sikutegemea kama kukutana kwetu kutazalisha majanga au changamoto yoyote ile. Na sikutaka kuonana na mtu yule ambaye atakuwa ananiliza au mimi nitamliza kwa muda mrefu, anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii. Caleb anasema ilifika asubuhi ambapo bado mawazo yalikuwa mengi sana kichwani kwangu, nikimwaza Melina kwamba lini tutakutana tena. Nilijitahidi sana kuelekea katika ile hoteli ambayo tulikutana siku ya kwanza na kuweza kumuulizia Melina, lakini waliniambia hakuweza kuja kabisa kwa siku kadhaa. Nijiuliza anaishi wapi? Nilianza kupeleleza sehemu anayoishi, lakini kulikuwa kuna ushahidi wowote ule sehemu ambayo anaishi, maana watu walikuwa wakimfahamu akija pale na kuweza kupoteza mawazo, na alikuwa akipendelea sana kutembelea katika ile hoteli. Na mimi nilikuwa sielewi ni kwa nini anapenda kutembelea katika ile hoteli na si hoteli zingine. Basi niendelea shughuli zangu za uchoraji hapo Dar es Salaam, huku mawazo yakiwa mengi sana. Hata morali ya kazi pia kidogo ilipungua, kwa sababu nilikuwa natamani kujua changamoto na tatizo ambalo Melina lilimpata. Kila nikipiga simu, simu yake haiwezi kupokelewa kabisa. Nianza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinampata Melina. Ingekuwa ni jana usiku tu peke yake asingepokea simu. Inakuwaje pia kwa upande wa leo? Mbona simu yangu haishiki kabisa? Nilianza kwenda kwa watu ambao wanaweza kunisaidia kuitrack ile simu na kujua kwamba inapatikana maeneo gani. Kweli nilifanikiwa kuitrack na baadaye nilijua sehemu ambayo inapatikana. Ilikuwa ni Mwembe Chai pale Dar es Salaam. Nilitoka Mikocheni na kuelekea moja kwa moja Mwembe Chai. Ilikuwa si rahisi kwangu kwa sababu sikujua anaishi na nani. Hivyo nilijipa tahadhari kweli kweli jinsi ambavyo naenda na mienendo yangu, kwamba lazima ningeweza kutojulikana nimeenda pale kwa ajili ya Melina. Nikigundua anaishi na mtu yoyote yule, hakika sitajionyesha kama nimeenda pale kwa ajili yake. Nitaenda pale na kupiga hodi na kuulizia vitu fulani hivi, baadaye kuondoka. Basi nilifika moja kwa moja pale Mwembe Chai katika nyumba ile ambayo nilihisi anakaa Melina. Niligonga hodi, lakini palikuwa kimya sana. Majirani waliniambia hawa watu hawapo takriban wiki mbili. Niliuliza, kwani hapa anakaa nani na nani? Wakaniambia kuna binti mmoja anayekaa hapo na kuna mtu pia ambaye anakaaga naye, ambaye yeye si mara nyingi sana anakaa hapa, ni mara chache anakuja na kuondoka. Niliuliza, je, ni wa kiume au wa kike? Majirani walinishangaa kidogo, wakaniambia, unatamani kujua ili weje? Wewe ni mgeni wake? Ndiyo, ni mgeni wake. Anakaa na kijana mmoja hivi, lakini si mara zote huwa kijana huyo anakuwepo, ni mara chache sana anakujaga na kuondoka. Tumaini langu liliingia maji nikijua Melina anakaa pale na mwanaume mwingine, Labda anaweza kawa ni mume wake au ni mchumba wake. Hiyo yote sijui, lakini natamani kujua Melina anaendeleaje afya yake. Mbona simu yangu hapokei? Au kwamba ndio yuko na huyo mchumba wake, au kitu gani ambacho kinaendelea? Nilijipa moyo, nilitulia pale pale getini nikiwa naendelea kusubiria kwa muda mrefu sana, ni wakati gani ambapo Melina atakuja nyumbani. Lakini nilifika mpaka saa 10 jioni, sikuweza kuona dalili ya mtu yoyote kuweza kuikaribia ile nyumba. Hakika nilikata tamaa na kusema lazima niweze kuondoka hapa, maana ikifika usiku sijajua mitaa hii ina sheria gani, wasije wakanichukulia hatua wale watu ambao wanafanya kazi ya ulinzi usiku. Basi nilianza kupiga hatua 1 2 3 kuelekea barabarani ili nikapande gari na kurudi nyumbani kwangu moja kwa moja. Japokuwa hali yangu ilikuwa si nzuri sana, nilikuwa sitamani kuweza kuondoka pale. Nilikuwa nikigeuka mara nne nne kuiangalia nyumba ya Melina. Niliona ilikuwa ni nyumba nzuri, nyumba yenye hadhi, lakini kwa nini Melina kila wakati analia na kunungunika sana? Basi ndio swali ambalo lilikuwa likizunguka sana kichwani mwangu. Wakati napiga hatua mbili mbele, ghafla nilisikia sauti ikiniita, Caleb, habari ya kwako? Niligeuka nyuma na kumuona, alikuwa ni Melina akiniita kwa tabasamu kubwa sana. Nilishangaa na kupigwa na butwaa. Alikuwa amependeza sana, tofauti na vile ambavyo nimeshawahi kuonana naye. Nilipigwa na butwaa ghafla, kalamu yangu ilinianguka chini. Alinisogelea na kusema, oh, pole sana Caleb, kalamu yako imeanguka chini. Sikuweza kutambua kama kalamu yangu imeanguka chini Melina, alijibu Caleb huku akimwangalia kwa makini sana Melina usoni. Hata usijali, nimeona kalamu yako imedondoka chini ndio maana nimekuja kukuokotea. Na bila shaka umekaa hapa kwa muda mrefu sana. Ni kweli Melina, nimefika hapa toka mchana na sasa ni jioni. Kila nikijaribu kujiuliza watu hao watafika saa ngapi, sikuweza kulipata jibu kamili katika kichwa changu mpaka wakati huu ambapo nimeamua kuondoka, ndio wakati ambao nakuona tena Melina. Karibu sana ndani. Asante Melina, mimi sikai. Kwa nini ukai? Na nimekuja hapa kwa ajili yangu. Na nikuulize swali. Ndiyo, naomba uniulize Melina. Amekuonesha nani kwa mimi nakaa hapa? Samahani kwanza kuja hapa bila hodi na kuja hapa bila taarifa yoyote ile. Najua yamkini nimekukwaza Melina, lakini hii yote ni kwa sababu ya hali ya upendo ambao umeingia ghafla moyoni mwangu. Sikutegemea kabisa kuweza kufika hapa, lakini nimekuwa nikijiuliza kila siku, mbona napiga simu yako haipokelewi? Mbona siku ile nipigia simu ukiwa na unalia? Changamoto ni nini? Ni kitu ambacho kimesababisha nikakosa kabisa usingizi Melina. Ndio maana nimetafuta njia yoyote ile ili niweze kukupata. Sitakwambia nimetumia njia gani, tafadhali usije ukanichukia. Hapana Caleb, kuwa muwazi. Niambie umetumia njia gani kuweza kunipata. Hapana Melina, jua tu Caleb amekupata mpaka unapoishi, na nimetumia nguvu kubwa sana kuweza kukupata. Si nguvu peke yake, hata pesa pia nimetumia kwa ajili ya kuweza kuona sehemu ambayo unakaa. Kiukweli nimekuwa na mawazo mengi sana juu yako. Kwa nini Caleb? Usijitese kwa mtu ambaye umfahamu hata kidogo Caleb. Unakuwaje unautesa moyo wako kwa mtu ambaye umfahamu? Haujui historia yake, haujui mmekutana naye siku moja tu pale hotelini, na unautesa moyo wako namna kama hiyo. Ni kweli Melina unachozungumza, lakini moyo sometimes unaamua kuteseka wenyewe kwa mtu ambaye ulikubaliana naye katika moyo wake. Unajua moyo kazi yake kubwa ni kukubali baadhi ya vitu. Unapokubali na kuona vitu hivyo viendi sawa, lazima uumie Melina. Nashukuru sana kwa maneno yako ya ukarimu sana Caleb. Nimefurahi sana kuonana na wewe. Karibu ndani kidogo. Niliguna na kusema nitakaribia siku nyingine Melina, tafadhali naomba niwahi. Toka mchana niko hapa na nimekaa kwa muda mrefu sana. Tafadhali naomba uniruhusu. Nitakuruhusu pale utakapoingia ndani kidogo, kwa sababu maelezo yako yanasema ulinikumbuka sana na utamani sana kuonana na mimi Caleb. Kwa nini unatamani kuondoka mapema kabla ya kuweza kuongea na mimi vizuri? Oh, okay. Ulipita ukimya kidogo. Caleb akaendelea kufikiria kwa kina na baadaye kutoa jawabu. Sawa, haina shida, nitakaribia ndani lakini sitakaa sana. Sawa, karibu sana. Niliingia moja kwa moja ndani. Hakika nyumba yake ilikuwa nzuri sana. Nitamani kumuuliza anaishi na nani, lakini swali langu liliishia mdomoni. Nilitulia kimya. Aliniletea juice nilikunywa. Tulianza kupiga stori, lakini hakutamani kabisa kuongelea habari za machungu ambayo huwa yanamsibu mara kwa mara. Hakutamani kabisa kuongelea swala hilo. Melina, mimi nadhani niende, tumeongea mengi sana. Okay, sawa. Natamani nikusindikize lakini muda umekwenda kweli kweli. Nitakutoa mpaka nje ya geti.
Sawa, haina shida. Wakati nainuka na kujiandaa kutoka, ghafla mlango unagongwa kwa Melina. Sikuweza kujua ni nani, lakini moyoni mwangu nilikuwa nikiwa na hofu sana. Nilijua moja kwa moja huyu ni bwana wa Melina, japokuwa Melina hajaniambia moja kwa moja kwamba mtu anaishi naye ni nani kwake. Basi baada ya hapo Melina alinyanyuka taratibu, huku nikimwambia ishara ya kutulia. Nikamwambia, je, huyo ni nani anayekuja? Akaniambia, Caleb, unaogopa nini? Tulia, uko nyumbani kwangu. Alienda kufungua mlango moja kwa moja. Ni kweli alikuwa yule mwanaume ambaye nilipata taarifa yake kwamba anaishi hapo na Melina. Aliingia na baadaye kufika mpaka pale sebleni. Alinikuta pale sebleni, hakunisemesha chochote kile. Melina alianza kutambulisha, kaka, huyu ni rafiki yangu anaitwa Caleb. Oh, kumbe ni kaka yake. Nijisemesha moyoni moyoni, kumbe hapo sawa, sina changamoto yoyote ya kuweza kuhofia. Karibu sana. Asante, nashukuru sana. Naitwa Ismail. Unaitwa nani? Naitwa Caleb. Oh, okay, Caleb. Karibu sana kwenye familia yetu. Nashukuru sana Ismail. Nimefurahi pia kuweza kukujua. Melina rafiki yangu bora sana, na nimefurahi sana kuweza kuonana naye, na pia ni matumaini yangu na furaha yangu kubwa sana kuonana nawe kaka yake. Alicheka kwa muda kidogo na kuniambia, hata usijali Caleb, jisikie uko nyumbani, hata usijali hata kidogo. Melina ni mdogo wangu na anaishi naye hapa muda kwa muda, wakati mwingine anakuja kumtazama na kuweza kuondoka. Mara nyingi sana anakaa peke yake, hivyo usikae muda mwingi sana bila kuja kumpa company mdogo wangu, maana wakati mwingine kuna mambo ambayo anapitia ambayo yanakuwa si mazuri sana. Ndio maana na mimi ananifanya muda mwingi sana niwepo hapa, na wakati mwingine kuja hata kulala ni kwa sababu ya changamoto ambazo anapitia. Kwani changamoto gani? Ghafla Melina alikatisha mazungumzo yale wakati nikiuliza ni changamoto gani. Alionekana Melina kuchukia kidogo na kukasirishwa na ile swali ambayo nilikuwa nimeuliza. Akasema, Caleb, bila shaka ulitaka kuondoka. Ah, ndiyo ni kweli. Ah, usimfukuze mgeni hivyo, alisema Ismail akitabasamu. Hapana kaka, amekaa kwa muda mrefu sana na aliniambia anawahi sana. Yeye ni mchoraji, ni mchoraji mzuri sana. Oh, okay. Natamani siku moja uje kunichora shemeji yangu. Hapana, si shemeji, ni rafiki tu wa Melina, alijibu Caleb. Oh, okay, sawa, haina shida. Natamani siku moja uje kunichora Caleb. Sawa, nashukuru sana Ismail. Nikipata muda mzuri na imani nitakuchora. Nitakukumbuka vizuri na zawadi yako nitakuletea hapa hapa kwa Melina. Nashukuru sana Caleb. Uwe na wakati mwema. Nikusindikize kidogo. Oh, usijali, usijali. Atanisindikiza Melina. Hivyo pata muda wa kupumzika kwa ajili ya afya yako mwenyewe. Nashukuru sana. Tulitoka nje na Melina. Alikuwa ni mtu ambaye hazungumzi chochote kile. Alionyeshwa kukasirika na kukerwa na ile swali ambayo nimeuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinamsibu Melina. Aliniambia, Caleb, kwa nini kuniuliza kitu ambacho kinanisibu mwenyewe na baadaye unakuja kumuuliza kakaangu? Haoni hiyo si kitu kizuri na picha nzuri kwa mgeni? Kwani changamoto iko wapi? Hapana, masuala yangu mwenyewe nitakiwa niulize mimi kama mimi binafsi. Sitaki umuulize mtu mwingine yoyote yule kuhusu masuala yangu mimi. Mimi ndio nahusika na jinsi gani ninavyoishi. Tafadhali, sitaki umuulize mtu mwingine yoyote kuhusu maisha yangu mimi. Sawa Melina, naomba unisamehe. Niomba msamaha kwa sababu nilijua nimemkwaza sana Melina. Sawa, usijali. Basi nikutakie usiku mwema. Asante, nashukuru sana. Nilitoka pale na kurejea moja kwa moja nyumbani. Moyo wangu kidogo ulikuwa tayari umeshapata amani na furaha, nikiwa najua kabisa nimekutana na Melina, nimejua sehemu ambayo anaishi. Ghafla hali ya upendo ilianza kuingia moyoni mwangu. Nilihisi kukaa mbali na Melina ni changamoto kubwa sana kwangu. Kukaa bila kumpigia simu ni shida kwa sana kwangu. Mazoea yalitengenezeka ambapo kila mmoja alifurahia uwepo wa mwenzie katika maisha yake. Wakati mwingi nilikuwa nikienda kumtembelea nyumbani kwake Melina. Wakati mwingine pia alikuja kunitembelea nyumbani kwangu. Kila wakati tulifanya vitu ambavyo vilifanya tufurahi kila wakati, na wote tulikuwa na furaha sana kumjua kila mmoja wetu. Lakini hakuna hata mmoja ambaye aliweza kumtambukia mwenzie kwamba labda angemhitaji katika maisha yake ya milele kuwa mume na mke. Baada ya hapo tulitulia kwa muda mrefu kidogo, tukiwa katika hali ya urafiki zaidi ya urafiki. Hakika ule ulikuwa ni urafiki mkubwa sana. Ilikuwa ni sehemu zaidi ya urafiki ambao tulikuwa tunaonyesha, kila mmoja alionyesha upendo kwa mwenzie. Basi baada ya hapo nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo nilitoka katika mizunguko yangu na baadaye kuelekea kanisani. Baada ya hapo nilitoka na kuelekea ufukweni kama ilivyokuwa desturi yangu. Nilikuwa nimeenda mwenyewe.
Sikuenda na mtu mwingine yoyote yule. Nilitulia hapo kwa muda mrefu kidogo nikitafakari mambo yangu binafsi na kwa habari ya biashara zangu. Hakika ilikuwa ni wakati mzuri sana. Nilitulia huku nikiendelea kuwaza mandhari mazuri ya ufukwe wa bahari. Jua wakati linatua ilikuwa ni wakati wangu muhimu sana. Nilichukua kalamu na karatasi, niliweka chini na kuchukua baadhi ya rangi za kuchora, nazo pia nikaziweka chini. Baada ya hapo rasmi nilianza kuchora mandhari mazuri ya ufukwe. Hakika ulikuwa wakati mzuri sana kwangu. Nilikuwa nikifurahia kila wakati uzuri na mandhari mazuri ambayo yanapatikana ufukweni wakati wa jua kupunga. Ilikuwa ni wakati mzuri sana. Lakini wakati nachora, ghafla nilihisi mtu yuko karibu yangu. Sikuweza kumjua alikuwa ni nani, lakini alikuwa ni mwanamke, naye pia alikuwa yuko busy na mambo yake. Alikuwa ameshika moja kati ya mmea katika mkono wake. Nilimuuliza, inaonekana ni mjuzi sana wa mimea, ndio maana umekuja karibu yangu. Ulipokuwa mbali nalisikia harufu ya mimea, na upo karibu sasa nasikia harufu ya perfume yako. Nashukuru sana kwa sababu kiukweli nimekuja hapa baada ya kazi zangu nyingi sana. Nilikuwa maabara nikichunguza baadhi ya vitu, na nashukuru sana kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kufresh mind. Nimefurahi sana kwa sababu kupata mtu ambaye angeniongelesha kwanza ni heshima kubwa sana kwangu. Naitwa Jenny, alinipa mkono wake. Mpaka wakati huo nilikuwa sijamtazama kabisa usoni kumtambua yeye ni nani. Nami nilimpatia mkono na kumwambia, naitwa Caleb, mimi ni mchoraji maarufu sana hapa mjini. Wow, una kipaji cha kuchora? Ndiyo. Lakini wakati wote huo naongea naye nilikuwa sijamtazama kabisa usoni, sijamtazama kutilia maanani yeye ni nani. Lakini sikushtuka hata kidogo hata jina la Jenny kwamba yeye ni nani. Tulipiga stori kwa muda kidogo, ndipo Jenny akaniambia, naomba niutazame kidogo mchoro wako. Nilimpatia baada ya kumaliza kuchora. Nilianza kumtazama kwa makini sana. Nilikuja kugundua ndio yule Jenny ambayo tulipotezana kwa muda mrefu sana kule kijijini. Nilimtazama kwa makini nikahisi kama vile namfananisha. Nilikunguta uso wangu na kuweza kunawa maji ya bahari na kuweza kumwangalia pia tena. Alikuwa ameshika mmea mkononi mwake. Nilimpokea ule mmea na kumwambia, bila shaka wewe ni Jenny ambaye nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu sana. Ulikuwa unamtafuta kwa muda mrefu sana? Ndiyo. Jenny gani huyo? Jenny kutoka huko Tabora. Umejuaje kama nimeshawahi kuishi Tabora? Ni muda mrefu sana niliondoka wakati niko mdogo, hivyo sikumbuka kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kawa anikumbuka mpaka sasa. Ghafla Caleb alimkumbatia Jenny. Jenny alishikwa na butwa baada ya kuona mtu mgeni akimkumbatia namna kama ile. Alikuwa hana jinsi, alimwacha kwanza kwa muda aangalie ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka amemkumbatia. Ghafla machozi ya furaha yanamtoka Caleb na kuanza kuzungumza kwa hisia kubwa sana. Jenny, kwa nini uliniacha peke yangu? Kwa nini hakutaka tuwe pamoja wakati wote? Unamaanisha nini? Sijakuelewa. Jenny, mimi ni Caleb. Tumesoma wote na tulikuwa na ndoto kubwa sana kuweza kuoana. Ghafla Jenny adondosha ile picha ya Caleb ambayo alikuwa amempatia mkononi mwake na kuweza kumkumbatia nginja nginja. Caleb, ni wewe? Alimtoa katika mwili wake na kumwangalia vizuri. Hakika ni wewe. Sikukuona vizuri usoni. Umekuwa mkarimu, umekuwa mkubwa Caleb, umekuwa mkubwa pia Jenny. Hakika milima haikutani, ila binadamu wanakutana. Mungu fundi Jenny, hakika ametukutanisha tena. Nilifurahi sana, kila mmoja wetu alikuwa na furaha kweli kweli. Unaishi wapi? Niko hapa pa Dar es Salaam, niko pale Mikocheni, naendelea kupiga mishe zangu za uchoraji, na ndiyo kazi ambayo inaniweka mjini. Wow, mimi ni mtafiti mkubwa wa tiba asilia, ndio maana niko hapa katika ufukwe wa bahari, na nimefurahi sana kwa mashairi yako ulioniambia wakati nakuja tu hapa kwamba umesikia harufu ya miti, na hiyo ndio kazi yangu kubwa ambayo naifanya. Nafurahi sana. Ndoto yangu ilikuwa ni kuja kuwa daktari, lakini maisha duni yalizoofisha kabisa ndoto yangu na kunifanya nije kuwa mchoraji, lakini najivunia kwa uchoraji huu kwa sababu ndio kitu pekee ambacho nimebakiwa nacho na nakipenda kweli kweli. Karibu sana. Asante. Tulifurahia kweli kweli na kuweza kuenjoy. Kila mmoja alimfurahia mwenzie, kila mmoja alipata raha sana baada ya kumuona mwenzie. Hakika siku yetu ilikuwa nzuri sana, anasema Caleb akiendelea kutusimulia Simulizi hii.